Msanii wa nyimbo za Injili Rose Muhando anashikiliwa na jeshi la polisi huko mkoani Singida kwa mahojiano kufuatia tuhuma zinazomkabili za kujipatia shilingi 950,000 kwa njia ya udanganyifu. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Debora Mgiligimba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba msanii huyo wa nyimbo za Injili aliyekuwa chini ya ulinzi Juni mosi mwaka huu majira saa za mchana wilayani Ikungi baada ya waumini wa kanisa la AICT Singida kupata taarifa kuwepo kwa msanii huyo katika wilaya ya Ikungi.
Lakini cha kushangaza ambapo tukio lilitokea tarehe 3 mwezi wa 11 2016 majira ya saa 4:30 asubuhi huko stendi ya mabasi Misuna, kata ya Misuna, tarafa ya Mungumaji, wilaya na mkoa wa Singida, ambapo mwenyekiti wa kwaya ya AICT Singida aitwaye Mashala Japhet alimtumia Rose Muhando Athumani mwenye umri wa miaka 38 Mzigua, mkazi wa Ipagala Dodoma, fedha taslimu 800,000 kwa njia ya M-Pesa na kwa makubaliano kwamba angeweza kufika kwenye uzinduzi wa kwaya yao ya AICT Singida, lakini matokeo yake hakufanya hivyo na uzinduzi huu ulifanywa.
Aidha, ACP Magiligimba hata hivyo amesisitiza kwamba kabla ya tarehe ya kufanya ama kufanyika kwa uzinduzi wa albamu hiyo ndipo mtuhumiwa aliomba kutumiwa shilingi 150,000 kwa ajili ya nauli ya kuwasafirishia kutoka Dodoma kwenda Singida akiwa na wasaidizi wake, jambo ambalo mlalamikaji alitetea kwa kutuma fedha kwa njia ya M-Pesa Novemba 8 mwaka jana saa 4 na dakika 4 asubuhi, na kisha kuendelea kuwasiliana na mwenyekiti kwa kuwa ndiye aliyekuwa amepewa jukumu la kuhakikisha waliotuma fedha wanafika. Lakini cha kushangaza, siku ya uzinduzi wa albamu hiyo mtuhumiwa kuweza kufika, na ndipo baadaye waumini wa kanisa hilo wakapata taarifa kwamba anatoa huduma Kahama, na waumini walijitahidi kufanya mawasiliano na kuthibitisha kuwa yupo huko Kahama Rose Muhando anafanya huduma za kiroho.
Siku hiyo ya tukio, siku ya uzinduzi wa hiyo kwaya ya AICT Singida, mtuhumiwa kuweza kufika na baadaye waumini wa kanisa hilo wakapata taarifa kwamba ameenda kuhudumu mkoa mwingine wa Shinyanga eneo la Kahama, na wa tarehe 1 mwezi wa 6 2017 walipata taarifa kwamba huyu Rose Muhando yuko eneo la wilaya ya Ikungi, ambapo waliweza kujipanga vizuri na alikamatiwa wilaya ya Ikungi na